Habari wa Kenya, kwa hapa nje kuongea about peace. Uko na MLANGO hapa na niko na ndugu yangu hapa. Nataka atuambie majina zake na anatoka area gani, na nataka Kenya ikuwa aje kabla na baada ya election. Ni aje bro?
Poa sana brother.
Uko fiti?
Yeah, mimi niko poa.
Tuchapiwa nataka Kenya ikuwa aje kabla na baada ya uchaguzi.
Sasa mimi kwanza naitwa Kaben. Mimi kama Kaben, kabla ya uchunguzi mimi ningependa serikali tuangalie kama vijana.
Eh.
Economy iko chini hatukatai, na pia hata kama economy iko chini wanafaa wanatuangalia number one na hizi ma prices wanatupandishia. Kama ni vitu kama mafuta, mi kama mimi naendesha nduthi, sasa hata sina wera, sasa sina job, niko tu hivyo kwa mawe, niko jobless in short. Juu number one hizi pikipiki ni bei kulipa, mafuta wamepandisha, hakuna kazi. Wanafaa tu watuangalie. Na after election yenyewe mimi ningependa mayouth wapewe first consideration. Hivyo venye wanapewa wanawake consideration, pia si youth empowerment iangaliwe kwa sana. Juu hiyo sana sana ndio shida yetu kubwa. Kando na hiyo inaweza promote crime na hatutaki. Si tunataka pia kuzeeka, unajua? Na tusikie fruits za hii country yetu. Kwa hivyo sina mengi.
Bana kweli mayouth wamekuwa extinct, mayouth waangalie sana. Hata unaona madem ndo wanashughulikiwa, hadi kuna women banking, women financing, lakini sijasikia vitu za mayouth. Mayouth washughulikiwe, mayouth wanalega gava inakam, washughulikiwe, gava waangalie. Na nikuulize Ben, uko na kura?
Yeah, mimi niko na kura.
Sawa wewe utachagua leader of your choice, ndio?
Mimi hiyo ni siri yangu.
Sasa utaambiaje mayouth after leader amechaguliwa na wajaamini matokeo, utaambiaje mayouth?
Number one, to accept reality na to serve the fact that kuwe kuna corruption ama anti corruption.
Aha. Aha.
Leader mwenye ako hapo kwa kiti ako hapo juu God ndiye amechagua kuwe hapo.
Ndio.